Na nilivyokuuliza kwamba Zuchu ni mkwe wako, ukashtuka sana, ukasema yule ni mfanyakazi wa mtoto wangu. Kwani ufahamu kama Zuchu na Diamond ana mahusiano?
Kwa kweli mimi kama mama, kama mzazi, unajua si nyumbani kwetu mkiwa mnaenda kutoa mahali kuna kuwaga na sherehe. Lazima mwende mle, mfanyaje? Na asili ya Wamanyema lazima mkamkague mkwe yukoje. Si umeelewa?
Kama anafaa au hafai?
Kama anafaa au hafai. Lakini kwenye kumbukumbu zangu mimi hata kama ni mdogo, dada zangu hawajawahi kunipa taarifa kwamba kuna kikao cha mahali. Sijawahi kukisikia.
Usiseme hivyo.
Wala sijawahi kuitwa, sawa niko busy na kushuti, wala sijawahi kuitwa kwamba jamani kwa mama Dangote kuna harusi. Mimi sijawahi kusikia hivyo vitu. Si umenielewa? Kwa hiyo wale mimi nawaheshimu kama wafanyakazi wa mtoto wangu.
Lakini wewe ungefurahi labda kumuona Zuchu na Diamond akiwa na mahusiano?
Siwezi kuusemea moyo wa mtu. Moyo wa mtu mimi siwezi kuusemea. Ila katika mabinti ambao nawapenda, nampenda sana Zuchu. Zuchu nampenda kwa sababu ni binti mwenye nidhamu, alafu ni msafi. Zuchu anajua kupika. Unajua manamake mengi ya Dar es Salaam kupika ni mtihani. Hayajui kupika manamake mengi. Yako bize kubandika makope, matope matope yao mikucha kama mwewe. Ukienda huko ndani kwao hata nguo zao za ndani hawafui, wako bize na kujisnapu.
Mazito haya.
Lakini Zuchu ni binti ambaye ukimuona ni msafi. Anajua kupika mtoto watu, ana nidhamu.
Mwanamke haswa.
Yaani tukisema tumtoe kwenye mwanamuziki, kwa sababu unapokuwa kwenye kuact, kwa mfano mimi nikiwa mbele ya kamera, nikiwa naigiza na kuwa Biba Cholage, naweza nikavaa vyovyote vile, si ndio? Lakini nje ya kuigiza na baki kuwa Maridhia na stara yangu, si umenelewa? Lakini tuongee tu ukweli, Zuchu ni miongoni mwa mabinti ambao wana maadili, wana heshima, wasafi, wanajitunza, si umenelewa? Zuchu we mwangalie alivyo, ni binti ambaye huwezi kuingia ndani kwake ukakutana na chupi ziko mlangoni.
Ni mwanamke ana stara zake.
Anajua nini anafanya. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu kalelewa vizuri. Kwa hiyo binafsi kuhusu mapenzi huwezi kumchagulia mtu kwamba mchague mtu gani. Kwa sababu kama watu wangekuwa wanaweza kuchaguliwa, mimi mwenyewe ningejichagulia, si umenielewa? Kwa sababu kwenye mahusiano kila mtu ana ndoto yake.
Kabisa.
Kwa hiyo kuhusu mwanangu Diamond kusema awe sijui na Zuchu au awe na nani awe na nani, hiyo siwezi kumpangia. Kwa sababu mapenzi ni hisia kutoka moyoni.
Achezeshe karata mwenyewe.
Yeye mwenyewe ndo anajua anapenda choice. Mi choice ya mwanangu siwezi kuijua. Siwezi kujua anapenda nini. Kwa hiyo yule mimi namtambua kama mfanyakazi wa mwanangu. Na ninashukuru Mungu anafanya vizuri. Binti nyota yake imeng'aa. Ana sauti. Zuchu ana sauti ambayo hata kama upo ndani vidonda vya tumbo vimekukamata, ukisikia nyimbo yake vidonda vyote vinapona.
Kupita pita.
Zuchu nyimbo zake hata kama una madeni unadaiwa vikoba, baba mwenye nyumba anakudai kodi, ukisikia nyimbo ya Zuchu ukiwa ndani unasahau mawazo yote.
Unajisi umelipa.
Yaani Zuchu mimi huwa namchukulia ni Kajol wa India. Kwa hiyo ananikosha, nampenda kiukweli.
Kajol.
Kajol.
Zura, umesikia ujumbe wako huku?
Ala, hatari sana.
Kajol wa India.
Kajol wa India.
Zuhura. Bwana, sawa.
Ana baya. Alafu nampenda kitu kingine, hajataka kujichubua. Anajiamini na rangi yake.
Rangi yake halisi.
Kwa nini ahangaike? Zuchu hajajichubua wala hajaenda Uturuki. Sio shida zake. Jinsi alivyoumbwa anajikubali alivyo. Na unajua sifa mwanamke mweusi ni mwanamke fulani mwenye joto, mwanamke fulani ambao ukimuona unashtuka. Na ndio maana kwenye masherehe mimi mwenyewe naweza nikaenda kwenye shughuli sehemu nimealikwa, watu ndio wamehangaika viatu virefu, mikope, mipoda, minini. Mimi naweza nikawa tu niko kawaida, lakini nikafika watu wakashtuka.
Hata mimi nilistuka nilipokuona.
Rangi hii ni rangi halisi. Kwa hiyo mwanangu Zuchu, yani endelea kutunza rangi yako. Asije mtu akakushauri uende Uturuki. Kuna vidonge, si wanatumia vidonge, sijui vitu gani mnapaka huko, si unakuwa mweupe, si ya astiki pale pale.
Rangi ile ile.
Ile ile.
Uko kwenye ndoa kwa miaka mingapi sasa hivi, Malkia Mweusi?
Yaani mimi sasa hivi nina miaka 12.
Miaka 12 kwenye ndoa.
Kwenye ndoa, nipo kwenye ndoa yangu na mume wangu nampenda.
Naendelea kudumu kwa kweli. Na sina mpango wa kuachika asubuhi wala jioni.
Malkia mweusi na wewe bwana wewe, yaani mpango wa kuachika asubuhi wala jioni huna.
Yaani mimi kwenye ndoa yangu siachiki asubuhi wala jioni. Kwa nini niachike? Sisi hatuachikagi. Sisi unanielewa hivyo, unajua Manyema vizuri.
Mwenyewe mabanduki.
Sisi hatuachiki bwana.
Ukishika umeshika.
Sie ukishika umeshika. Ukiona Manyema kaachika kapumzika. Hatuachwagi sisi. Kwa hiyo yule mume wangu yule, ile siku aliotia ubani akanuia kunioa mimi, hiyo ndio imetoka. Yaani hapa haondoki.
Achomoki tena.
Achomoki. Kwa hiyo na mume wangu, unajua watu wengi wanapenda kusema oh, wasanii hawadumu kwenye ndoa, amna, sio kweli. Ukiona msanii hadumu kwenye ndoa, hiyo ni tabia yake tu. Ana majengele yake. Lakini sanaa haihusiani na kudumu kwenye ndoa au kutokudumu. Kwa sababu lazima utofautishe sanaa na ndoa. Yale maisha ya kwenye sinema usiende kumpelekea mume ndani. Ukiwa nje ya sinema kafanye wajibu wako kama mke. Kwa mimi Habiba Cholage kwenye TV ni mkorofi, napigana, nafanyaje, nachambana, lakini mimi nikiwa kwa mume wangu mimi ni fala mmoja tu. Kwa sababu sisi tunasema mke unatakiwa mtii mume. Kwa hiyo mimi nikirudi nyumbani kwangu nakuwa mdogo kama Pluto. Hata wale wanaopigaga pigaga simu usiku nyumbani kwangu wanajua simu za kazi. Wanajua kuna namna nikiwa nyumbani ninavyoongea na namna nikiwa nje ya nyumbani ninavyoongea. Nikiwa nyumbani na sauti, "Halo, vipi kaka? Vipi?" Hivyo.
Kama bado na mlango.
Sawa, kesho na shuti. Ila nikiwa kwa vipi? Vipi mwanangu oya? Kwa hiyo tuna shuti za ngapi? Lazima kuwe na sauti ya ndani na sauti ya kazini. Sasa ukiona mtu kafeli kwenye mahusiano, haijalishi kwa sababu yeye ni msanii, kuna vitu havijaenda sawa. Kwenye mapenzi lazima vitu viende sawa, aidha tabia au hisia za kimwili. Tabia au hisia za kimwili. Tabia inaweza ikaenda sawa, hisia za kimwili zikapishana. Hapo ndo tunaenda kwenye kuridhishana. Umempenda mtu, umevutiwa naye, lakini mkienda kwenye hisia za kimwili mnapishana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuumba kila mtu ana maumbile yake tofauti. Sasa mnapoenda kupishana, sasa mkipishana kwenye maumbile, mkapishana kwenye ufundi, hiyo ndoa ni mtihani.
Shughuli.
Shughuli kweli kweli. Yaani bora mwende sawa kwenye maumbile, huku kwenye ufundi mnaweza mkaelekezana. Lakini sasa unakuta pipa kakutana na mwiko, nini kinatokea? Kwa hiyo ndoa kuvunjika, zinavunjika kwa mfumo mwingi, na sio wasanii tu wanaoachika, hata watu baki wanaachika, ila wasanii wanaonekana wanaachika kwa sababu wao ni watu maarufu, watu wanawafahamu zaidi. Lakini mimi mpaka saizi jinsi ninavyoona, sina mpango wa kuachika leo wala kesho. Na mume wangu hana mpango kuwa na mwanamke yoyote.
Usijichanganye wala kujidanganya.
Asije mtu akajichanganya kwa mume wangu. Wewe cheza na akili yangu.
Ndoa inauma.
Ndoa inauma, cheza na akili yangu, usicheze na mwili wa mume wangu. Mama yake Dangote naongea.
Mama yake Platinum.
We Simba wewe.
Hivi siku hizi imekuwa kama fashion mtu kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Yaani sasa hizi imekuwa sawa tu, watu wako fresh, wako comfortable. Yaani hakuna mtu anawaza, haina hata stress tena.
Watu wamevurugwa na maisha, watu wengi wana matatizo ya afya ya akili, msongo wa mawazo. Kuna watu wanatamani kuishi maisha fulani, alafu sio nyota yao. Unajua haya maisha tunaoishi, hicho wewe hayo maisha unaoishi ndio riziki yako Mungu alokuandikia sasa hivi. Usiache kupambana, pambana. Ukiona hujafikia unapopataka, yeye hajaamua Mungu. Sasa watu wengi sasa hivi wanawaza, mtu anatembea anawaza kujenga gorofa. Mtu anawaza kuwa na magari matatu. Mtu kamwona Baba Levo ametoboa naye anataka kuwa kama Baba Levo. Baba Levo ni mwingine na wewe ni mwingine. Pita njia zako. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na stress kiasi kwamba mtu anaenda kufanya mapenzi akiwa na stress. Hata kupata nini zile wanaita nini, ni hivyo yani inakuwa ni ngumu, kwa sababu zile ili zije kwa mtoto wa kike, ili zije kupata ulainishi lazima hisia hiyo imetulia. Sasa unaenda unawaza madeni, mtu mmoja ana vikoba karibia 6, Ana michezo 78. Anaenda kushiriki tendo la ndoa, anawaza nitalipaje madeni? Hebu niambie hiyo hisia inatoka wapi? Kwa hiyo watu wamevurugwa. Wanawake wanadanga, wanaume wanadanga. Wanawake wanadanga, wanaume wanadanga. Yaani haina tena ile watu kusikilizia raha. Hamna. Ni bwana nipe changu tupite hivi. Ndio maana sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi. Siku hizi watu hata watongozani. Zamani ilikuwa mtoto wa kike akionwa na mtoto wa kiume wanaonyeshana ishara, anamuita dada hivi na hivi, mimi namba yako nakupenda nini nini. Siku hizi hawatongozani. Wewe ukitaka kuamini siku moja toka tu nenda hata baa kakae. Siku hizi watu watongozani, yani siku hizi ni watu wameangaliana, si wameshaangaliana pale pale, walishaambiana bwana, twende chumba namba 58, twende tukamalize mambo yetu, vipi hapo mfukoni una shilingi ngapi, twende ukanipe changu, kila kitu kiende sawa.
Shughuli inakuwa imeishia hapo.
Shughuli inakuwa imeishia hapo. Sasa hebu niambie, umeonana na mwanaume siku moja, mmeenda kukutana. Hivi huyo mwanaume hata ana akili timamu au huyo mwanamke ana akili timamu, mkitoka hapa mnaweza kuwa na ndoto ya kuoana kweli?
Ngumu sana.
Kwa sababu mwanamke anawaza, huyu kanitongoza mimi siku moja na kaenda kulala na mimi. Vipi kesho kesho kutwa huyu anaweza kuwa mume kweli? Akinioa si ndo tabia zake hizi. Mume naye anawaza huyu mwanamke, siku moja tu nimeenda kukutana naye, kanionyesha tena yani kanipa mapenzi ya chumbani na sebleni. Hapa hamna mke hapa. Hisia, wazo la mtu kuoa linakata. Ndio maana vijana wengi sasa hivi hawataki kuoa, mabinti hawataki kuolewa.
Noma sana hiyo, unajua Malkia Mweusi.